Wa majeshi, tumekufanya kimbilio Mfalme, tumekufanya kimbilio Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana tunaomba na kuamini, amen. Siupatie Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen, amen, amen. Naomba tuweze kufungua Biblia zetu tuweze kusoma neno la Mungu pamoja tukiwa tu tumesimama. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuleta neno hili. Asante Reverend and Mom, asante kwa kanisa la Mungu, na pia namshukuru Mungu kwa kunipa neno, kwa sababu asiponipa nitatoa wapi? Neno la Mungu linasema wasipotumwa wataenda namna gani? Na hata wakitumwa, kama hawatakuwa na ujumbe, hawatapewa ujumbe, watapeleka nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni asubuhi njema, Bwana ameweka neno katika moyo wangu, and we are going to share from the book of John 21 and verse 7 to verse 12. Praise and worship. Mungu awabariki sana. Tunaweza keti na Mungu atubariki. Ndiposa niwaruhusu pia wachukue Biblia zao na tuweze kusoma pamoja na Mungu atanena nasi. Kwa wale ambao wanatutazama kutoka bari, na wakaribisha nyote katika ibada ya siku hii. I'm Pastor John Derito coming to you live from Christian Church International. Mungu wa mbinguni akubariki tunapoenda kuunganika pamoja. And we are sharing the word of God from the book of John 21 verse 7 to verses 12. Verse 7 to 12. Nitasoma NIV kwa Kiingereza na tutapewa kwa Kiswahili tuweze kusoma pamoja. Nawe unaweza soma hiyo version uko nayo, na najua Mungu atatubariki. Si ukifika hapa useme amen, tuweze kusoma pamoja. Sitaki kukuacha. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, pastor hataki kuniacha. Yes. Na kwa sababu naona tumefika, wacha tusome neno la Mungu. John 21 verse 7 to 12. The Bible says, "Then the disciples whom Jesus loved said to Peter, 'It is the Lord.' As soon as Simon Peter heard him say, 'It is the Lord,' he wrapped his outer garment round him, for he had taken it off, and jumped into the water. The other disciples followed in the boat, towing the net full of fish. For they were not far from shore, about 100 meters. When they landed, they saw a fire of burning coals there with fish on it and some bread. Verse 10, Jesus said to them, 'Bring some of the fish you have just caught.' So Simon Peter climbed back into the boat and dragged the net ashore. It was full of large fish, 153. But even with so many, the net was not torn. Jesus said to them, 'Come and have breakfast.' None of the disciples dared to ask him, 'Who are you?' They knew it was the Lord. Praise the name of the Lord. They knew it was the Lord. Only God. Ni Mungu peke yake angefanya miujiza kama hiyo. Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili mstari wa 7 mpaka 12, alafu tusikie ujumbe huu kwa Kiswahili. Yesu akaenda, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, "Ndiye Bwana." Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga Vazi lake, maana alikuwa uchi. Bwana asifiwe. Akajitupa baharini. Aha. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa bali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jalife lenye samaki. Aha. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Na hili jiko hawakuwa wamewasha, hili jiko hawakuwa wamelitayarisha, na hata samaki juu yake hawakuwa nazo, maana hawakuwa wameshika kitu. Bwana asifiwe. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Aha. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda katika mashua, akalivuta jelive pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jalive halikupasuka. Aha. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Bwana asifiwe. Unajua nasoma diposa uelewe. Njooni mfungue nini? Kinywa. Kiamsha kinywa. Njooni mpate breakfast. Ambia mwenzako hata kwa Yesu anatuitia breakfast. Unajua unaweza gojea mpaka breakfast iwe ni ile, eh? Yesu akiandaa breakfast yake, it is worthy inviting you. Praise the name of the Lord. Wanafunzi wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyedhubutu kumuuliza, u nani wewe? Walijua ya kuwa ni Bwana. Baba, pokea sifa, maana tukikujua, tukikufahamu, ukijionyesha kwetu, mambo yatabadilika. Bariki neno lako tunapoenda kulinena, na nguvu zilizo katika neno lako Baba zikalete mabadiliko katika maisha yetu. Ni asante kwa ufunuo ambao Bwana unaenda kuachilia katika kanisa lako na kuachilia katika mioyo yetu. Utukuzwe na uhimidiwe milele, katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Amen, amen. Tunaweza tukaketi uweponi mwa Bwana. Asanteni sana, na situpatie Yesu makofi mazuri. Mtu anaitia watu breakfast. Breakfast tu. Ni nini hiyo ambayo Yesu hawezi akakupatia? Ni nini hicho ambacho Mungu hawezi akakuitia? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hakuna kitu chochote. Nataka tuhubiri pamoja. Mwambie hakuna kitu chochote unaweza ukamwitisha Bwana akakunyima. Kama aliwapa breakfast ya mkate na samaki, yeye anaweza. Situmpigie makofi mazuri huyu Yesu. Nataka nilete ujumbe ambao ninauita hanging on with God, for he is our helper. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tumetambua yeye ni msaada wetu, kwa sababu tumetambua anaweza tusaidia, na sio tu kwamba anaweza, ametusaidia, ametubeba, ametuwezesha. Sasa tunafaa kama Wakristo kushikamana na Mungu. Praise the name of the Lord. Hanging on with God. Kwa Kiswahili inasema kushikamana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kushikamana na Mungu ndio ujumbe ambao tutaenda kusikia adhuhuri ya leo. Hanging on with God. What does that mean? It just means sticking with God. Sijui kama uchawahi, kama hii sasa imewekwa hapa, si ni kweli? Si ilifungwa hapo na haiwezi toka hapo.
Mpaka mimi mwenyewe nije ama wewe uje uifungue itoke hapo. Imeshikamana na mahali ambapo imefungwa. Kwa hivyo ukija hata haitakuwa rahisi kuvuta na kufungua, not unless you take your time. Praise the name of the Lord. So what I mean is to stick with God. It is to trust God with your life. Yaani ufike kiwango useme maisha haya ni yangu. Yes, nobody can tunya you. Si ni kweli? Maisha ni yako. Lakini hayo maisha uamue sasa, haya maisha yangu, I will trust the maker who is my God with my life. Yaani useme mimi nitashikamana na Mungu. I will hang on with God. Praise the name of the Lord. It is simply trusting God with your life. Praise the name of the Lord. It is being dependent upon God for all what you need. Unahitaji vitu mingi sana. Unahitaji vitu vyote. Unahitaji vitu vingi. Now you put your confidence to God. Praise the name of the Lord. That is all what I say I mean when I say we hang on with God. Kwamba I am not dependent on anything. Ni kweli nina gari naweza weka mafuta, nikadrive maana najua kudrive, nikaenda Nairobi maana najua njia na nikarudi, lakini ninaamini kwamba haiwezekani pasipo Mungu, mkono wake usipokuwa juu yangu siwezi nikafika salama. Uko na pesa kwa mfuko ni nyingi, lakini unaamini kwamba bila Mungu hizi pesa haziwezi zikanisaidia. Praise the name of the Lord. That is all what I mean by being dependent to God. Praise the name of the Lord. And believing expectation that we shall not be disappointed in life. Yaani uamini kwamba nikimtazama Mungu, nikimpatia Mungu maisha yangu, nikimpatia Mungu biashara, nikimpatia wito, nikimpatia watoto, I have that believing expectation kwamba in my life I will never be put to shame. He will never disappoint me. Hallelujah. That is all what I am talking about this morning. Hallelujah. And trusting your life to his sovereign authority. Maisha yako uyachukue, biashara yako uchukue, mali yako uchukue, mme wako uchukue, watoto uchukue, mifugo uchukue, na we entrust to his own sovereign authority. Praise the name of the Lord. That is kuondoa uwezo ulio nao wewe mwenyewe, kujiondoa. Sijui kama tunaelewana kufika hapo. Yaani unapata kile uko nacho, unahesabu hizo nguvu uko nazo kama sio kitu pasipo msaada wa Mungu. Praise the name of the Lord. Jumapili iliyopita, second service, nilihubiri kuhusu ujasiri wa kutafuta uso wa Bwana. Na nataka niujenge kutoka hapo kidogo. Give us Proverbs 8 and verse 17 kwa Kiswahili. Proverbs chapter 8 and verse 17. Anasema, nawapenda wale wanipendao. Bwana asifiwe. Yaani sipendi tu kila mtu, bali mimi nawapenda wale ambao wameamua kunipenda. That is one. So kama wewe umeamua kumpenda Mungu, umeamua kumjulisha Mungu kama rafiki, basi wewe anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Na anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. So ninapokuambia tutafute uso wa Mungu na tuwe na ujasiri, anasema kwamba wale watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Praise the name of the Lord. So hapa naongea leo kuhusu mtu ambaye ametafuta Mungu na amemuona Mungu. Sasa anafaa kukaa kushikamana na huyu Mungu aliyempata. Tukaimba wimbo tukasema, na sijui kama huo wimbo huwa tunaimba. Unajua waibaji, kila mwimbaji huwa anapata ufunuo wake akiimba wimbo fulani. Na ni makosa ukiimba wimbo wa mtu fulani bila kuwa na huo ufunuo. Akasema, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Mimi nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Wazazi wangu waweza badilika, oh, nimempata asiyebadilika,
Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata rafiki wa karibu, wa Kristo.
Yesu
Je, anauliza maswali kadhaa. Je, ni dhiki? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Unajua tunaibanga. Tunaibanga. La sasa nataka tutoke kwa nyimbo, tuingie mahali. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Anauliza, je, ni dhiki au shida? Yaani ni nini imepita dhiki? Ni nini imepita shida? Halo? Anasema au ni adha au njaa, au ni uchi, huna nguo, au hatari au upanga. Anasema mimi hakuna kitu kitakachonitenganisha na Bwana. Nawe siku ya leo kama Mkristo, usiruhusu chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu mliyeshikamana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. God says, number one, love me despite the diseases. Ni kweli hausikii vizuri mwili. Ni kweli wewe ni mgonjwa, maana mwili huu utapitia mapito. Si ni kweli? Lakini kwa sababu tumeshikamana na Mungu, sauti yake inazidi kutuhimiza kama Wakristo kwamba tumpende despite the diseases. Usigoje mpaka uponywe ndiposa upende Mungu. Hello? Love me despite the diseases. Obey me despite the lack of talent or lack of resources. Unaweza kuwa hauna, unahisi hauna talent yoyote, hauna gift yoyote, huenda ikawa unahisi huna resource yoyote, huna pesa, huna jambo lolote unaweza lifurahia. But God insists that you must love me. Obey me. Praise the name of the Lord. Follow me now despite the depression. Hello? Depression, discouragement in life, stress in life. Anasema hata kama hali iko hivyo, bado fuata mimi, nipatie maisha yako niyabebe kama mwana wangu. Praise the name of the Lord, church. And say no to temptation while it is still difficult. Wakati hauna nguvu, wakati huna pesa na nafasi ya pesa ambazo si halali imetokea, anasema hata kama wakati huo itatokea na ionekane kama ni tamu sana, my son, my daughter, say no even if you are broke kiwango gani. So hiyo inaonyesha kwamba una uwezo, maana umemwachilia ama umemwachilia yeye atawale maishani mwako. You can overcome In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Praise me in the darkest of nights and in the worst of circumstances in your life. Hata wakati umeamuka, umesikia kwamba kuna giza katika maisha yako, in that darkest hour, in that dark times, praise the Almighty God. Hallelujah. Don't praise him because things are good. Nataka tutoke mahali fulani wapendwa. Nataka kanisa liondoke mahali fulani ya kwamba we can only praise God when he is good to us. We can only praise God when all things are working for us, but when they are not working for us, we can't afford to praise God. God is calling the church today that you must praise the Lord in the darkest times of your life. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The decision to trust God should not be made when life is full of abundance. Sasa tumeanza mahali fulani. Usigoje kufanya uamuzi wa kumwachia Mungu atawale maisha yako. Usigoje siku ambayo utafanikiwa ndiposa ujipeane zaidi kwa Mungu. Halo, sijui kama tunaelewana. Nadhani kwamba kanisa la Mungu kuna mahali tumerudi nyuma hatua moja, tunagojea Mungu, hata tunampatia conditions that when you heal me, I will come to your church, I will come to your place. When I am out of this, Lord, I will get saved. That's how people do. Wanasema wakati Bwana nitapata pesa, nitaanza kufanya kazi yako Bwana. So you are giving God conditions on when you will entrust him with your life. Not now when I am in trouble. Not when I am in that illness. Bwana Yesu asifiwe. So maamuzi mengine tunafanya yanakosa kutimia kwa sababu watu wanafanya maamuzi ya wakati wamefinyiliwa. Unasikia mtu akisema, Bwana nikitoka hapa ndio nitafanya kitu fulani. But God is calling us kwamba tumwachie maisha atawale hata wakati mambo ni mazito na wakati mambo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja anaitwa Paul. In the book of Acts of Apostles 27 and verse 20. Tupatie Acts of Apostles 27 verse 20 to 24. Usigoje mpaka shida iondolewe ndiposa ufanyie Mungu kile unataka kufanya. Usigoje mpaka shida iondolewe maishani mwako ndiposa sasa uongee kuhusu ukuu wa Bwana. Hapana, hata wakati wewe ni mgonjwa, tangaza kwamba Mungu anaweza maishani mwako. Hata wakati watu hawatakuelewa lile neno unaongea, unasema you are healed, na bado wanaona wewe umegonjeka. After all, neno la Bwana linasema when I am sick, I am healed. Anasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Jua wala nyota hazikuonekana, sio kwa siku mbili, sio kwa masaa matatu, sio kwa masaa manne, lakini kwa wakati mwingi. Mimi sijui kanisa la Bwana, kila mtu kuna siku unagojea jua lichomoze. Na ninapoongea kuhusu jua, siongei kuhusu jua linalochomoza kila siku. Kuna wakati unaamka na hopes nyingi, unajaribu kutafuta, unajaribu kuitisha, unajaribu kubisha, unajaribu kugonga mlango, unatafuta haupati. Paulo anasema jua wala nyota Hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi ukakata tamaa ya kuokoka. Huenda ikawa uko hapa na unasema, "Pastor, nimekata tamaa ya kuokoka, nimekata tamaa ya kupata kazi, nimekata tamaa ya kupona, nimekata tamaa ya kuolewa, nimekata tamaa ya maisha." Nimekuja nikwambie, Paulo alikuwa hapo. Neno la Bwana linasema wakiwa baharini, jua halikuchomoza wala nyota hazikuja. Huenda ikawa kwako nyota haijachomoza, huenda ikawa kwako nyota haijatokea, huenda ikawa kwako jua halijachomoza, lakini nimekuja kusema na wewe leo, usikate tamaa maishani mwako, usivunjike moyo maishani mwako, usije ukamwacha Mungu. Kaa ushikamane na Bwana hadi nyota ichomoke, hadi jua lichomoze katika jina la Yesu. Na nimekuja nikwambie ya kwamba alipo Bwana anaweza chomoza jua, alipo Bwana anaweza chomoza nyota. Hicho ambacho unangojea, ukimpatia Yesu maisha yako, inaweza kupatikana katika Mungu. Jua halikuwa kwa siku nyingi. Hana amekuwa hana mtoto sio kwa miaka 2. Unajua mtoto anabebwa miezi 9, si ni kweli? Penina ako na watoto wangapi wakati Hana anakuja kubarikiwa? Ako na watoto wangapi? 7, 10. Haya, hao watoto 10, angalia huyu mama amebeba mtoto miezi 9, naye Hana yuko pale tu miezi 9, na jua kwake halichomozi na nyota kwake hakuna. Hana mtoto, hakuna dalili ya kupata mtoto. Anazaa, ananyonyesha miezi kadhaa ama miaka kadhaa, anarudi pale anapata mwingine, anarudi pale anapata mwingine. Huenda ikawa wamesonga mbele yako, huenda ikawa wamepiga hatua mbele yako, lakini nataka nikuambie, Yesu akiangaza, Yesu akifanya jua la kwako lichomoze, mpendwa, utasahau shida zote ambazo unazipitia leo. So hang on with God, hallelujah. Shikamana na Mungu hata kama jua na nyota hazijachomoka katika jina la Yesu. Mimi nimeamua nitakaa hapo. Huenda ikawa nyota haitachomoza nikiomba jana, huenda ikawa nitaomba miezi 10 na jua na nyota hazitachomoka, lakini jambo moja ninajua ni kwamba Mungu wa majeshi akikuona na akupende, amesema utamuona, na ukimuona lazima jua, lazima nyota ya maisha yako itachomoka katika jina la Yesu. Wanasema wakavunja tamaa, wakafika mahali wakavunja tamaa, wakavunja tamaa, wakaangalia, wakakosa wokovu mahali pengine. Nimekuja kanisa la Yesu nikwambie ya kwamba kuna wokovu katika jina la Yesu Kristo. Aha. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula, halo, bila nini? Chakula, bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Aha. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, lazima uwe na moyo mkuu. Kama ni kweli unagoja Bwana achomoze katika maisha yako jua la baraka. Uwe na moyo mkuu mpendwa, katika jina la Yesu. Usiwe na moyo mdogo. Usikubali kuvunjika moyo wakati unagojea jua lichomoze, na ukiona mwenzako yake imechomoza usivunjike moyo. Iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea, ila merikebu tu. Bwana asifiwe. Mstari unaofuata. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Paulo anaongea kuhusu Mungu ambaye sio Mungu wa Biblia. Sio Mungu ambaye anahubiriwa na mtu fulani. Sio Mungu ambaye nilisikia akihubiriwa kwa crusade. Anasema maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Haleluya. Mimi sijui wewe ni wa nani, lakini watu wale ambao ni wa Mungu hawavunjiki moyo. Wana moyo mkuu, wana uwezo mwingi wa kusababisha maneno, na hata kama jua linakawia, mawimbi yanakuwa mengi, hawakati tamaa ya kuokolewa katika jina la Yesu. Anasema mimi huyo Mungu, mimi ni wake. Maana neno la Mungu linasema wale ambao wanampenda naye anawapenda. So Paulo anajua tunapendana na Mungu, na kwa sababu tunapendana na Mungu, mimi ni wa huyo Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye. Haleluya. Mimi sitaabudu miungu mingine. Ninaabudu aliyeniumba, ninaabudu aliyenibeba miaka hiyo yote, ninaabudu aliyeniokoa. Haleluya. Nimesikia wimbo unasema aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua. Microphone ziko hapo. Namjua
aliye mwamba,
aliyeniokoa
ni Bwana Yesu,
namjua, namjua
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yaani Paulo anasema mimi aliyeniita ni Mungu. Mimi aliyenituma ni Mungu. Aliyetuma malaika ni Mungu. Aliyeninenea ni Mungu. Na huyo Mungu tunapendana, na huyo Mungu ndiye mimi mtoto wake. Na zaidi ya yote ndiye yule Mungu nimwabuduye. Alisimama karibu nami, akamletea ujumbe unasema namna gani? Alisimama karibu nami. Alisimama, turudi pale. Akaniambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Usiogope. Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja na wewe. Aha. Basi wanaume, changamkeni kwa sababu namwamini Mungu. Kanisa la Bwana, tuchangamke kwa sababu kuna Mungu tunaamini. Tuchangamke kwa sababu kuna Mungu tunaamini. Ambia dada, changamka. Wacha kukasirika. Mwambie changamka. Hata kama unagojea nini, changamka. Si usimame tu kwa miguu yako. Umwambie Bwana, niwezeshe kuchangamka. Na sio tu physically, sio tu kwa kurukaruka, lakini Bwana, may you my Father, changamsha moyo wangu, changamsha nafsi yangu, changamsha na maisha yangu, changamsha hata confidence yangu. Baba, changamsha katika jina la Yesu. Haleluya. Akawaambia wanaume, changamkeni, maana haleluya, ya kwamba yatakuwa vile Kama nilivyoambiwa na Bwana. Wapendwa, ambia Mungu tu kwa dakika moja, Bwana nisaidie kuchangamka, nisaidie nichangamke. Ni kweli jua halijang'aa, ni kweli nyota Bwana haijachomoza, ni kweli kuna mambo bado hayajafanyika, ni kweli kuna vitu ambavyo sijaviona, lakini Bwana wa majeshi, ninaomba siku ya leo, mahali nafsi yangu inasinzia, mahali Bwana moyo wangu unasinzia, naomba unichangamshe Bwana, naomba Bwana unihuishe katika jina la Yesu, naomba unitie nguvu tena katika jina la Bwana. Jehova, nichangamshe moyo wangu Baba, changamsha misuli yangu Baba, changamsha ona kiliko chako Ngai Baba, changamsha macho yangu ya kiroho Baba, changamsha nafsi yangu Baba, changamsha imani yangu Bwana. Oh Jehova, changamsha imani yangu katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehova, changamsha imani yangu Bwana wa majeshi, changamsha imani yangu, changamsha wito wangu katika jina la Yesu. Baba, changamsha kanisa lako Mungu wa rehema. Roho wa Bwana, changamsha katika jina la Yesu, maana sauti yako ni kweli, maana nguvu zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana, tumshangilie Yesu, pigia Yesu makofi mazuri ukiamini amekuchangamsha wewe. Tunaweza keti uweponi mwa Bwana. Secure to yourself the divine presence in all the conditions of your life. Secure to yourself the divine presence. Yaani uhakikishe maishani mwako kuna uwepo wa Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu kila siku na kila saa katika jina la Yesu. Even if you don't see God's heart, willingly place yourself in God's hand. Unajua kuna watu wanagojea mpaka wajue ni kwa mikono gani wanajiwekelea pale. Waangalie waone mikono ya Mungu inawagojea. Nataka uione katika ulimwengu wa rohoni. Nataka uione mikono ya Mungu inakushika vizuri, hata wakati mkono wa Bwana hauonekani. Place yourself in the hands of God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati hauoni mkono wa Mungu. Kuna ndugu mmoja alikuwa ameokoka sana. Alikuwa ameokoka sana. Na huyo ndugu alikuwa anasafiri. So siku moja yule walikuwa anafanya kazi na yeye hakuwa ameokoka. Alikuwa anafanya mahali kwa Grogan na wengi wao hawajaokoka. Na mmoja wao alikuwa mchawi. So huyu ndugu anafanya kazi katikati ya watu wasiomcha Mungu, wasiomjua Mungu. Na huyu ndugu alijipeana kwa Mungu kabisa. Na kila wakati angekiri kwamba mkono wa Mungu umenishika. Angekiri ya kwamba nimeona mkono wa Bwana. So akija asubuhi wakiongea, anamwambia Elder Matthew, nimeona mkono wa Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua unaponiambia umeona mkono wa Mungu, na expect kuona kwamba umeona Mungu kabisa. Si ni kweli? Unaposema umeona mkono wa Mungu, ninakubaliana na wewe kwa sababu mkono wa Mungu ni wa uweza katika jina la Yesu. So huyu ndugu kila saa alikuwa anasema hata akimalizia gari ikiisha, amemaliza kuitengeneza, imeguruma mwenyewe amemlipa na ameenda, anakiri tu anasema ni Mungu, nimeona mkono wa Bwana. So siku moja akasafiri kwao. Aliposafiri kwao akaenda akafika, akakaa wiki moja na akakuja na ushuhuda. Sema ushuhuda. Akaja pale akafurahi sana. Alipoingia kazi akawaambia, mimi mahali nilikuwa nyumbani, hakika nimeona mkono wa Bwana. Nimeona nini? Mkono wa Mungu. Na kwa sababu walikuwa wameajiriwa kwa kampuni moja, huyu ndugu ambaye ni mchawi, huyu ndugu ambaye ni mchawi, huyu ndugu ambaye ni nani? Namuita ndugu kwa sababu ataokoka katika jina la Yesu. Huyu ambaye ni mchawi akakimbia kwa ofisi. Akakimbia kwa ofisi ya mkubwa. Akaenda akamwambia mkubwa, nimekuja kwako, hujawahi niona kwako tena. Ninataka ujue Kuna mtu hapa amebadilika, amekuwa wa Illuminati. Amekuwa wa nini? Wa Illuminati. Kwa sababu kile anasema hakieleweki. Akaulizwa kwani anasema nini? Huyo jamaa akasema huyu fulani sasa ni yule ameokoka. Huyu fulani kila wakati, na nilianza kumshuku kitambo, na sasa ndio nimemuona vizuri. Ametoka nyumbani, na nyumbani kwao tunajua ni kwa kitu fulani. Akasema hapana, yale maneno anaongea. Anasema alipoenda kwao, alipofika kwao, alikuwa anaona, unajua ndugu alikuwa anaongea, anasema ameona mkono wa Bwana. Ameona mkono wa Bwana. So anasema ameona mkono wa Mungu. Huyu anasema hapana, alipoenda kwao ana shida, akituambia kwao alikuwa anaona mamikono ya mabwana, mamikono, mikono ikizunguka, yani akaharibu. Bwana asifiwe. So ikawa huyu anaonekana kama mchawi, lakini alikuwa anaongea kuhusu mkono wa Bwana. Hata wakati mkono wa Bwana hauonekani, imani yako na iwe juu ya maisha yako kwamba anaweza akakushikilia katika jina la Yesu. Hata wakati umeketi na hujui umeketi wapi, ambia Bwana, ninajua mkono wako unanishika. Hata wakati unaenda safarini, place yourself in the hearts of God always. Dada, place your marriage in the heart of God. Place your business in the hearts of God. Hata wakati huo mkono hauonekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna wateule ambao nawaita wateule, ambao tumesoma juu yao leo, ambao ni mitume wa Bwana. Haleluya. Sio watu ambao ni watu wa kubahatisha, hapana. Sio watu wanajaribu kufuata. Hawa ni watu ambao wamekaa na Yesu. Hawa ni watu ambao waliitwa na Yesu. Hawa ni watu ambao waliishi na Yesu. Hawa ni watu wamekula Last Supper na Yesu. Maana kifungu ambacho tumesoma in the book of John 21 ni wakati Yesu tayari amekufa, amefufuka, na sasa anajitokelezea ama anajichomoza ama kwa ishara anatokea kwa mitume wakati mahali popote walipo angeamua kutokelezea. Sasa hapa akawa amepanga kuja kwao. Ni watu ambao wamemuona akifufuka, ni watu ambao wamesikia amefufuka, ni watu ambao wameishi na yeye, akiponya wagonjwa alikuwa na wao, akiinua mapepo yaondoke alikaa na wao. So ni watu ambao wanaelewa Mungu vizuri. Na Biblia inaongea John 21 and verse 1. Afterwards, Jesus appeared again to his disciples by the Sea of Galilee. Na inasema it happened this way. Hapo Mungu, Biblia inataka kutufafanulia vizuri. Sio kwamba aliapia tu kwa wao, lakini kuna kitu kilifanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Nini hicho kilifanyika? Biblia inasema Simon Peter, si tunamjua Simon Peter? Hata ni yeye alikimbia wakati ameitwa na Maria Magdalene, amekimbia kwa kaburi. So anajua Yesu amefufuka, lakini Yesu hayuko pamoja na wao. The danger of being alone, the danger of not entrusting God with your life, the danger of trusting what you have and not God. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema Peter, Thomas, who is also known as Didymus, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and the two disciples were together. Mekalite pamwe, walikuwa mahali pamoja. Na mmoja wao akaja na idea. Mmoja wao ambao ni Peter akatoka na idea nzuri. Mstari wa 3 inasema, Peter akasema, I am going out to fish. Simon Peter told them. And they all said, we will go with you.
Tutaenda na wewe. So hawakuulizana tutaenda na wewe Peter namna gani bila Mungu. Wakasema tutaenda na wewe, na wote wakafuatana, wote wakaenda, maana ujuzi walikuwa nao wa kuvua samaki. Lakini huu wakati kile hawakujua ni kwamba Bwana aliwabadilisha. Alijua kwamba hawa watu nimewafundisha na ni lazima waanze kubehave tofauti, lazima waanze kuniamini tofauti. So wakaenda mahali ambapo wamezoea kuvua samaki. Huenda ikawa unarudi mahali unajua pana uwezo. Unajua tukifinyiliwa sana, many times tunapigia tu wazazi. Huenda ikawa unakumbuka nyumbani. Kukiharibika Machakos Town, unarudi tu nyumbani. Kukiharibika katika ndoa, unapanga tu wacha nirudi nyumbani. Kukiharibika mahali popote, hata ukijifungua, unasema wacha niende nyumbani. Yaani nyumbani ni pazuri sana. Lakini nimekuja kusema na wewe siku ya leo, Peter na hawa mitume wamekumbuka kuna mahali walikuwa wanavua samaki, tena samaki kubwa, na hawakuhitaji miujiza kuvua samaki. So wakaondoka na nyavu zao. But what happened ndicho kitu unafaa kujiepusha nacho kama Mkristo. Biblia inasema walipofika pale, waliingia kwa mashua yao, wakaanza kazi yao, lakini usiku mzima hawakushika kitu. Bwana asifiwe. Usiku mzima mahali ambapo walienda kuvua, lazima walijua kuna samaki, na ni kweli zilikuwa, maana Yesu alipokuja si zilipatikana, so zilikuwa pale. Lakini Yesu alikuwa anataka kuwafundisha that without me you are only working in vain. Without me you cannot make it in life. Without me you will not go well. So wakamfuata wote wakaondoka. Na Biblia inasema early in the morning, baada ya kwamba wamelala kwa giza, wamelala kwa maji baridi, wamelala wakifanya kazi nzito, asubuhi na mapema, mstari wa 4, Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. Yaani amesimama kando mwa bahari, lakini mitume hawatambui kama ni Yesu. Huenda ikawa ninanena sauti hii na bado unatashwishi kama ni Mungu anaongea na wewe, kama ni pastor anaota ndoto, kama ni nini inaendelea maishani mwako. Lakini nataka nikueleze mpendwa, when you realize that God is the only important or the important person in your life who can make you go to wherever you want to go, hautakawia. The problem is we don't realize when he speaks. We don't realize when he calls us. We don't realize when we hear his voice. Bado tuko pale tunaulizana ni yeye, sio yeye. Kuna mwimbaji wa Kikuyu aliimba akasema ati iniwe angatiwe, iniwe angatiwe, hingũra kanua mele ĩnĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. Bwana asifiwe. Yaani anasema kuna kiwango itafika watu waanze kuulizana, ya huyu ni yeye? Wengine wanasema hapana, sio yeye, hapana. Sasa anasema ukisikia wanaulizana hivyo, fungua kinywa na uambie vizuri, ni mimi. Ni mimi. Nini? Elder, hapana, msisumbuke. Huenda ikawa waliulizana yule ni Naomi. Yule ni Naomi. Wengine wakamuita Naomi, lakini Naomi akasema msiniite Naomi, muniite Mara. Lakini nataka baada ya ujumbe huu, wakiulizana kama ni wewe, simama uambie ni mimi, maana nimeona mkono wa Mungu katika maisha yangu. I trusted God with my life, na hapa ndipo amenifikisha. So wakawa wanashangaa kama ni yeye. Mstari wa 5, he called out to them, friends, haven't you any fish? Yaani anawaita tu marafiki, maana amesema wale wananipenda nami ninawapenda. So marafiki zangu, mumeshika kitu?
Hilo ndilo swali anatuuliza siku ya leo. Kuna samaki unaweza onyesha umepata? Ni kweli umefanya kazi kwa bidii yako, umeshughulika kwa nguvu zako, umekimbia kwa uwezo wako. Anauliza sasa, usiku wote mlikuwa hapa, kuna samaki ambayo mko nayo? Any fish? Haven't you any fish? But they were genuine to God. Najua watu wengi wanaweza jificha, oh Bwana, unajua waanze kumpatia story, unajua zile samaki zilikuanga hapa ni kama zilihamia pale juu. Eh? Hizo ni story za mwanadamu. Bwana asifiwe. Yaani tuliacha samaki hapa Bwana, ni kama zimehamia ng'ambo ile. Hapana, walisema no. Usiku wote tumekuwa hapa na hatujapata samaki hata moja. They said no. He said, throw your net on the right side of the boat and you will find some. Next to you. On that side, either on your left, on your right, kuna samaki. Kuna samaki ziko karibu na wewe. Kuna samaki ziko karibu na wewe. Kuna samaki ziko hapo hapo, mahali ambapo you have toiled for long. Hapo hapo ambapo unazidi kuzitafuta, zipo. Lakini hautaziona mpaka Mungu aingilie kati katika maisha yako. Mpaka Mungu mwenyewe aruhusiwe kutawala. Mpaka uamue, I will hang on with him for he is my God. Akawaambia, kando yenu, throw your net on the right side of the boat and you will find some. When they did, they were unable to haul the net in because of the large numbers of fish. Sasa walipoona hivyo ndipo tunafika mstari tumesoma, mstari wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema, then the disciples whom Jesus loved said to Peter, it is the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. Huyu ni Ngai. Bwana asifiwe. Huyu ni Mwĩai. Hallelujah. Huyu ni Mungu. Wakamtambua, wakajua huyu sio kiumbe cha kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio kiumbe cha kawaida. He is the Lord. Ni Mungu. Yaani wakajiuliza, tunawezaje lala hapa usiku wote? Nawezaje tafuta kwa nguvu zangu nikose? Na akija haniambii nipige mashua yangu isonge mbele. Haniambii nisonge kule mwisho. Ananiambia hapo tu, next to your boat, throw your net. Hapo tu. Hapo tu, throw your net. Na wakatoka na samaki. Ya. Walipopata zile samaki wakasema hapana. Ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte maũndũ manene na mebina endwa nguona. Ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte. Yeah, yeah. Ũndilikanĩte maũndũ manene na mebina endwa nguona. Ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte. Nĩlilikana nĩ kĩtandani itena wĩkwatyo nũndũ wa mauau makwa. Ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte. Hey, hey.
Ũyũ nĩ Ngai
ũndilikanĩte maũndũ manene na mebina endwa nguona. Ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte. Hey, hey.
Ũyũ nĩ Ngai
ũndilikanĩte maũndũ manene na mebina endwa nguona. Ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte. Nĩlilikana ngetha samaki, ngĩmatha samaki ũtukũ mũima ndinakwatia kĩndũ, ĩndĩ ũyũ nĩ Ngai ũndilikanĩte. Hey, hey.
Ũyũ nĩ Ngai
ũndilikanĩte Maundu manene na mevina endwa ngwona huyu ni Ngai undilikanite. Huenda ikawa unafunjika, unauliza sasa nitasema amenikumbuka namna gani? Lakini nina ujumbe mmoja. Hata hawa walikaa usiku mzima, walitafuta usiku mzima. Huenda ikawa usiku wako uko saa 8, bado gojea saa 9, gojea saa 10, gojea saa 11. Na wakati kuna kusha hivi, Yesu mwenyewe atakuja kwa maisha yako. Na akisimama atakuuliza, una samaki yoyote? Usimfiche ama umwambie hapana. Usianze kumpatia story, unajua kwetu tulizaliwa, kwetu baba hakuwa na gari, kwetu baba hakuwa na manyumba, kwetu ni kama tulilogwa. Hapana. Ambia mwenzako wewe hujalogwa na yoyote. Ambia mwenzako hujalogwa. Mwambie vizuri hajalogwa. Wacha kujiloga katika jina la Yesu wewe. Wacha kujiloga mpendwa. Tazama Yesu ana uwezo. Hata kama marikebu iko karibu na samaki na hujashika samaki, akija atakuelekeza ziko wapi. Idea uko nayo ya biashara lakini resource hakuna. Mwambie Bwana, I trust you with my life. I will not give up. Hata kama jua halijachomoza, I still hold that you are God in my life. I still believe that you are my God. Walipomuona wakasema, it is the Lord. Biblia inasema waliposema hivyo, as soon as Simon Peter heard him say, it is the Lord. Yule alisema kwamba huyu ni Mungu, sio wote. Nakumbuka nimekujihesabia wale walienda na wao ni watu kadhaa, si ni kweli? Lakini Biblia inasema yule ambaye Yesu alikuwa anapenda, huyo mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda sana, ndiye alipata ufunuo kwamba huyu ni Mungu. So the revelation of your life utaipata mkishikamana na Mungu. There are people who live a life without a revelation. Kuna watu wanaishi maisha, kuna vijana wanakaa maisha, kuna wamama wanakaa maisha, kuna wazee wanaishi maisha haya bila ufunuo. Ninakataa kuishi bila ufunuo. Nawe nataka ukatae kuishi bila ufunuo, lakini ndiposa upate ufunuo wa maisha yako, kwa sababu anasema I know the plans I have for you. So not unless akufunulie yeye, akufunulie ufunuo fulani juu ya maisha yako, hautaupata. Biblia inasema yule mwanafunzi, yule disciple alipendwa sana na Yesu. Huyo ndiye alipata ufunuo, huyu ni Mungu. Akasema it is the Lord. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema naye Peter aliposikia kwamba, unajua kuna watu wengine unajua kuna watu wakisikia mahali kuna kesha, pe mundu utakoma. Kuna mtu hawezi lala mahali kuna karibu na kesha. Yaani akisikia hivi anasikia hapana, ni lazima niende. Kuna mtu hawezi pita mahali kuna ushuhuda unatolewa. Kuna mtu akisikia anasema ikosea, hawezi pita, lazima aseme mimi nimeokoka. Peter alikuwa mtu aina hiyo mama. Akisikia mahali watu wanainua mikono, he felt good. Aliposikia moja amesema yule ninaona ni Yesu. And when Simon Peter heard him say it is the Lord, he lapped his outer garment round him, for he had taken it off. Nataka usikie hii ya Kiswahili vile inasema. Mstari wa 7. Tumesema kwamba, ama inasema kwa sababu alikuwa uchi. Halo. Alikuwa nini? Yaani amefanya kazi, amejishughulisha na kazi. Na unajua ni yeye kama kuna idea ya kutafuta samaki. So wamechoka, wametafuta, hawajapata mpaka ako uchi.
Wateule wa Mungu na kanisa la Mungu. Unaweza jishughulisha na mambo mengi ukabaki uchi. Ninapoongea kuhusu uchi, sio juu na mavazi, lakini katika ulimwengu wa rohoni ukabaki uchi. Maana mateso ama uking'ang'ana sana na ukose kupata, it affects your mind or your mental is affected. Your spiritual life will be affected. Your physical life will be affected. So at that time, Peter, ingawaje ni vazi alikuwa ametoa, lakini leo sitaki kuongea kuhusu vazi, maana hakuna mtu utapata hana nguo, lakini kuna watu utapata wana mavazi mazuri, lakini ndani yao wako uchi. Na mpaka Mungu awafunulie, awaambie, ndugu, yale maisha unaishi sio maisha yako. Kuna mmoja alifika mahali akadhani yeye ako na kila kitu, akaambia mzee, dadi, nipatie vile vitu vyangu vyote, nihesabie. 1 2 3, akamahesabiwa pesa, akakumbusha dadi, na kuna ngamia. Zilikuwa ngamia ngapi? Kaambiwa chukua yako, na mbuzi chukua yako. Zote akakusanya, akaanza safari. Si mnamjua kijana huyo? Anaishi wapi? Alikuwa anaishi wapi? Kwa baba yao. Akaamua kuondoka, akaenda. Alitumia hizo pesa akiwa amedanganywa tu na shetani kwamba hizi pesa hazitawaisha, utakaa nazo, utaishi katika utele kila siku. Akazitumia vizuri mpaka siku alikuja kugundua ako uchi katika maisha yake. Hana mzazi anaweza muonea huruma, hana baba karibu na yeye. Mali ambayo alikuwa anafikiri itamsaidia haijamsaidia. Nguruwe ambao wanafikiria watamhurumia ale cha, walikuwa wanasubuana, maana nguruwe walikuwa wanaona mtu ambaye haelewi anafanya nini. Hata unachekelewa na nguruwe. How can you, a whole human being, wewe ambaye tulikusikia ukiingia nchi hii ya kwetu, ulikuja ukiwa umebeba mali nyingi. How now? Tukatae udanganyifu wa shetani. Tukatae kujiachilia kwa shetani. Maana shetani naye akiona uchi wako kidogo, akijua in the spirit you are alone, unatembea peke yako, atakunyorosha, atakumaliza kama kijana huyu mpotevu. Lakini siku kijana aliamuka akasema, iya. Hata Adam na Eve walipokula lile tunda, that's when they realized that they were naked. Peter mwenyewe akajua, aya, niko mbele za Mungu na niko uchi. Biblia inasema akafunika uchi wake. Church, a time has come that we must cover one another. We must cover. Not to sin, lakini lazima ukae maisha yako yakiwa yamefunikwa. Na kufunikwa ni nini? Sometimes kuna watu huwa wanauliza, unajua ukiwa na cover. Sasa mimi huwa najua nikitumwa na Reverend, niko na cover juu yangu. I am not exposed to the enemy. Hata wewe, familia yako, let it be subject, uiweke chini ya mamlaka ya Mungu. Sasa hapa naongea kuhusu kujipeana na kuachilia Mungu atawale maisha yako. So wakati shetani anakuja kuangalia, anakuja kujaribu kuattack, anakuta nyumba yako ni kama nyumba ya Ayubu. Anafika kiwango cha kuendea Mungu amwambie, tafadhali Bwana, niruhusu niingie ile nyumba umeweka ulinzi. So Peter akajua ako uchi. The other disciples followed in the boat, towing the net full of fish. Sasa Peter akaacha samaki, maana alijua nikiona Yesu, Yeye anatosha kuliko kila kitu. Akaachana na samaki, lakini wale wengine wakavuta samaki zao. Na Biblia inasema, for they were not far from shore, about 100 meters. When they landed, they saw a fire of burning coals. Nani aliakisha huu moto? Ni Yesu mwenyewe aliakisha moto. Maisha yetu na maishani mwetu kuna mambo yanatusumbua na hayafai kutusumbua. Kuna vitu dogo dogo. Vijana, nakumbuka huu wimbo ulisema kuna vitu dogo dogo zisifanye nini? Brother, vitu dogo dogo zisifanye nini? Zisinifanye nikose kumwabudu Bwana. Yeye wakaulizana, moto umeakishwa na nani? Na tazama, there were burning coals there with fish on it and some bread. Jesus said to them, "Bring some of the fish you have just caught." Simon Peter climbed back into the boat and dragged the net ashore. It was full of large fish, 153. But even with so many, the net was not torn. Jesus said to them, "Come and have breakfast. Come and have breakfast." Yaani mtu amechoka. Mtu ambaye amechoka, umkaribishe tu, umwambie kuja unywe kikombe. Ya Elda. Mtu ambaye amechoka usiku mzima. Huwa naona wakati tuko na kamke na kesha hapa mama, hiyo chai inafanyanga vizuri sana. Unapata mtu akiomba anasikia, ingawaje sisemi tunatiwa nguvu na chai, lakini ukikumbuka kachai kako saa 10 hutaki ku, yeah? Yaani mtu amekwambia, na yule anawaitia breakfast, mshajua yeye ni Mungu. Yeah? Amekwambia come for breakfast. Jesus is speaking to us. Dear sister, dear brother, come for breakfast. Mahali kwa Yesu, come for breakfast. He has prepared fish. He has prepared bread for us. He has plenty. Sumbuka tu kwa wakati mdogo. But you remember this message one day, that God is calling you for breakfast. Anapokuita nawe, do you respond? Wakaja, wakapata kuna samaki, wakapata kuna mkate, wakapata Yesu amewaandalia. Nataka nikuambie ndugu yangu na dada yangu, darkness comes in the morning. Saa 11 pale unapatanga imeshikana. Lakini asubuhi ikifika, kuna mambo hayawezi yakasubuana. Giza iko na masaa yake 12. Kweli si kweli? Lakini jua likifika kuchomoza pale, lazima giza ipave way, ndiposa jua lichomoke. Wamekaa bila samaki, wamekaa bila kula, wamekaa bila kunywa, wamechoka, wametoa hata nguo, lakini Yesu ameachilia neno, come for breakfast. Come for your job. Come for your marriage. Come for your certificates. Come for your degree. Come for whatever you desire. And you know what? God did not give them anything else. Aliwapatia kile walikuwa wanataka. Walikuwa wanatafuta nini? Samaki. Akawaitia breakfast. Akawapa samaki. Na sio tu zile walibeba. Najua hakuchoma zote 153. So walipata za kwenda nazo nyumbani. Hallelujah. How I pray that when we realize and when we really know that he is God, wapendwa, tutanyenyekea tu. Tutanyenyekea tu.
Na hata kama ni samaki unatafuta, mimi naongea kuhusu samaki maana ndiyo hii, lakini sijui ni samaki ya nini unatafuta maishani mwako. Si huyo Mungu ni mwaminifu hata leo. He is calling you, come for fish, come for breakfast, come for lunch, come for supper, come my son, come for it. Come. Come for it. Don't be disappointed to a point ya kutomtazama Bwana tena. Come for it. Come for breakfast. Kujia kwake Yesu. Kuja kwake Yesu. He has prepared breakfast for you. Breakfast ni kitu kidogo sana, maybe ni chai na mkate, chai na doma, chai na, lakini kina umuhimu mkubwa katika maisha ya Mkristo. Come, Jesus says, come for breakfast. Ndiposa nimalize. In God there is everything enough for you. In God there is everything, there is enough for you. Church, in God there is everything. There is enough for you. Not only for you, but for each and every one of us. Hallelujah. In God there is everything for you and for each and every one of us. Unajua, unaweza sema for you, sasa ikawa ni kama unauliza na sasa kwa sababu yule anataka. Hapana, there is enough for each and every one of us. And there is also enough forever and ever more. Not just today, not just tomorrow, but there is everything forever and ever. Anyone who calls on God, who obeys the Lord, who he fears the Lord, expect all what you need from God. Expect. Na ninaongea hivyo nikiwa naongea na watu najua wameomba. Wewe umemuita Mungu. Wewe unamcha Mungu. Wewe unamtumainia Mungu. Wewe unamtumikia Mungu. Wewe umemruhusu Mungu maishani mwako. Expect everything from God himself. Expect. Taka niinue imani yetu wapendwa, that there is everything that we need. There is enough. There is everything. Now, there are three things that you must do. Let fear not disqualify you. Yes, he has fish for you. Samaki ziko. Kwa huo mto ambao unatafuta samaki ziko. Hapa kanisani hapa CCI Neema, tukiongozwa na kasisi wetu, tukiongozwa hapa na tukitafuta Mungu kwa haya madhabahu. Hapa kuna samaki ambazo unatafuta. Hapa kuna kazi ambayo unatafuta. Hapa kuna ndoa ambayo unatafuta. Hapa kuna promotion ambayo unatafuta. Hapa kuna amani ambayo unatafuta. Hapa kuna kila kitu ambacho unatafuta. I am not talking about somewhere else. I'm speaking about here where you worship God. Here there is all what you need. Bwana hata kuambia uhame ndiposa uende ukakupatane na wewe huko. He can speak to you here.
He can raise your life here. He can change your life here. He can give you whatever you desire here in this altar. Hapa, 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 hapa. Usidanganywe na shetani kwamba lazima utoke diposa ukienda kanisa fulani ukakombolewe. Hapana, unaweza ukakombolewe hapa, maana Yesu yuko hapa na Mungu yuko hapa. Here. Hata kuambia badilisha mto hapa. But what we do, we fear. Na tukiogopa, we disqualify ourselves from the promises of God. Fear is one weapon that you must fight throughout your life. Fear. Kuna watu, wacha yule uoga mwingi sasa wa kiroho. Kuna watu ukiwaambia wasimame hapa tu, wawefu watu hapa tu, anaona kama ni kawaida. Yaani hawezi simama hapa akaambia watu Bwana asifiwe. Yaani hiyo kwake anaona ni kawaida. Kwanza anaifurahia kwa sababu I am shy. Wewe kaa hapo na shyness. Hello. Ikalo una shyness yako. Ikalo bau. Lakini kile haujui ni kwamba you are disconnecting yourself from the Lord. He says, fear not. And Paul tells the men, men, be men of courage. Ni kweli mawimbi yametupiga. Ni kweli jua halijachomoza. Ni kweli tuko katika giza. Na ni kweli hatuna direction ya maisha. But be courageous, for the Lord has spoken. Church, we must be very courageous. Be courageous even as you pray. Be courageous. Let fear not disqualify you. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu kwamba uoga wa aina yote. Kuna watu wanaogopa mambo mengi sana. There are many things that we fear. Ambia Mungu akupe ujasiri katika jina la Yesu. Na usiogope hiyo hali, usiitorokee. Face that and make a decision. Hawakutoroka. Wangeambia Peter, wewe ndiye ulituita, wewe ndiye ulituambia tuje, wewe ndiye ulitufanyia hivi, na kwa sababu usiku wote umeisha, mimi sitakaa hapa tena. Hata wangefika waone Yesu na wangemsikiza, maana hawakuwa wanajua ni nani, mpaka yule mmoja akapata ufunuo. Wangemwacha hapo tu na waende tu, kila mtu aende kwa duka akatafute samaki ingine. But when you stop every spirit of fear in your life, uinyime nafasi katika jina la Yesu, you will receive what God has spoken in your life. Na unajua uoga unakuambia hata wakati Mungu anasema leo, anasema he is calling you for breakfast. There is somebody who is asking how? How now? Yani breakfast. What? Haya, kama huamini hiyo, kuna mama mmoja anaitwa, alikuwa kwa nyumba ya Simeoni. Biblia inasema she was the mother-in-law to Simon. Alikuwa na homa kubwa sana, lakini walipokaribisha Yesu, Yesu alikuja akamuombea, akamponya. Mama akapona, akaanza kuwagojea watu wageni. So hakuna kitu ambacho Bwana hana uwezo wa kufikia katika jina la Yesu. Simpatie Yesu makofi mazuri na umwambie Bwana, niondolee roho ya uoga. By the way, kanisa, tunafaa tupate ujasiri kwamba ukiingia pale wewe unajua nimekuja kukutana na Mungu. Usiwe unauliza ekuo kana ndekuo. Make the presence of God come down in Jesus' name. Make God to be here. Wewe mwenyewe husika kuleta mbingu hapa, husika kufanya mbingu isikike hapa katika jina la Yesu. Be part. So let fear not disqualify you. You are not disqualified by God. Don't disqualify you. Praise the name of the Lord. Number two, let not your problems should never put your life on hold. Ni kweli umetafuta samaki haipo, lakini ujue maisha inasonga. Bwana asifiwe. Ujue maisha inafanya nini? Inasonga. Let your life not be put on hold by anything. Yaani maisha, hata kama kuna shida, hiyo shida isifanye maisha yako yasonge, isifanye ndoa yako ikose kuendelea katika jina la Yesu. Halo, sijui kama tunaelewana.
Unaweza kuwa huna school fees, lakini usiruhusu hiyo hali iwe ndio itakwamisha maisha yako. Hiyo ni hali. Address it. Address it. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama uko mgonjwa, usiruhusu huo ugonjwa usimamishe maisha yako. Ni kweli unaweza kuwa mgonjwa to a point ambayo hauna jambo unaweza lifanya, lakini kama kuna watu sasa, ukipata mtu ni mgonjwa, utasimamisha mpaka. Ni kweli kuna vile ugonjwa unaweza kuja ukawa unaitisha more attention, pesa nyingi na nini, lakini huwezi ambia mke wako kwamba watoto sasa wasiende shule kwa sababu mimi niko mgonjwa. And after all, hata kifo, I lost my mom on 19th November 2003. Nilimpoteza. Lakini maisha hayakusimama. Si ni kweli? Life was not put on hold. Haikusimama. Yeye aliondoka, so I must know how to cope with that situation. Don't allow any problem in your life to put your life on hold. That is the only point I had. The last one. Let sin not make you unlovable. Unlovable, from the word love. God says, to those who love me, I love them. So, ukitenda dhambi, nao unakuwa mtu ambaye hatapendeka na Mungu. So unajitoa kwa upendo wa Mungu. You become unlovable. Hiyo ni yangu, nimeweka hivyo. Sijui kama ni Kiingereza sanifu, lakini mimi sijali Kiingereza sanifu ama Kizungu sanifu ama Kikuyu kweli kweli. Bwana asifiwe. Kana Kikamba cha wo ndio maidi. Niendono utie kana nai nitonyo tuma Ngai ekwita munyanya we, amekuita rafiki, amekuita rafiki. Dhambi inaweza kukufanya akuite adui. Halo? Unaweza kuwa adui. Anaweza kuwa anapenda sana akuite rafiki, lakini hauitiki rafiki. Praise the name of the Lord. So, sin should never make you unlovable. Last point, love and trust God with faith, with courage, and in prayer. With faith. Sikiza hizo vitu tatu. Unajua tunapenda Mungu kwa lazima unaposema umemtumainia Mungu. Have courage. Have courage. Courage. Have faith. And then trust God in prayer. Maana maombi kwa maisha ya Mkristo hauwezi ukaondoa. It's one of the weapons that you must use because you have been given by the Lord. Acts of Apostles 27 and verse 25. Tamalizia hapo na nimefunga vitabu vyangu siku ya leo kwa sababu najua Mungu amenena nasi. But Acts of Apostles 27 and verse 25. Tupatie hiyo, nimefunga zangu. Acts of Apostles 27. I'm talking of trusting God with courage, with faith, and in prayer. Because when you are in prayer, there are some of the temptations that you will overcome. Alisema ombeni msije mkaingia kwa majaribu. So majaribu yatakuja lakini hayatakumeza ukiwa kwa maombi. Courage is one of the things that he spoke even to Joshua, akamwambia be courageous, be a man of courage. And faith, anasema nitakapokuja nitapata imani. So these three things will make your Christian life become more better, na itakuwezesha kuzidi kunyenyekea na kumpatia Mungu maisha yako. Basi wanaume, nasikia mama anasema, si unasikia ni wanaume wanaambiwa hiyo? Hapana, Paul ndiye anawaita kwa sababu hakuwa na mama hata mmoja, alikuwa anatembea na yeye ama walikuwa kwa safari moja. Nataka ujue hapa Paul ni mfungwa na amefungwa, ilikuwa ni lazima alikuwa anasafirishwa apelekwe katika mahakama ya juu Ama sasa ametoka High Court, imeenda Court of Appeal, sasa ameenda Supreme Court. Sasa anatolewa area moja apelekwe Supreme Court ya wakati huo katika nchi fulani. So kuna jaji ambaye lazima angepatana na yeye. So amefungwa pamoja na wafungwa wengine. Na sasa hao wafungwa wote wako kwa mashua moja, wako kwa marikebu moja. Na Bwana anasema yeye mwenyewe akiwa bado wamefungwa, malaika wa Mungu ambaye anaabudu, malaika wa Mungu ambaye anampenda akamtokea. Hakumtokea akimwambia nitakufungua minyororo that time. Ingawaje Acts 16 amefunguliwa minyororo na akaenda nyumbani, lakini hapa malaika amemwambia jipe moyo, wewe songa, usijali, ni lazima utafika Rome. Hata kama kuna mawimbi, hata kama kuna mazito, hakikisha umefika mwisho wa safari yako katika jina la Yesu. Akawaambia basi wanaume, changamkeni kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. So anawasihi hawa watu to be men of courage. Hapo ndipo kwa Kiingereza, hebu tupatie na V kwa Kiingereza. So keep up your courage, men. Keep up your courage. Let your courage not fail. Let your courage not fail. Hallelujah. Keep up your courage, men, for I have faith. So, because I have courage, that's why he was speaking to them that they must keep their faith, their courage. Now and imani in God that it will happen just as he told us. Church, Mungu atuwezeshe. Come for breakfast. Come for breakfast. In this altar. Usiwahi ogopa kuja hapa kwa haya madhabahu. Haya madhabahu kuna chemichemi za chochote unahitaji. Connect yourself here in Jesus name. Simama tu kwa miguu yako. Umwambie Bwana, niko hapa siku ya leo, nimesikia, and I have come with courage today. I have come by faith. I have come in prayer that my Father, you will meet all my desires. You will meet all my desires in the name of Jesus. Utakutana na hitaji la maisha yangu. Utakutana na kila hali ya maisha yangu. Utakutana na kila hali ya maisha yangu. Naomba tuinue hiyo mikono dakika moja. Umwambie Bwana, ni kweli nimetafuta samaki maishani. Ni kweli Bwana nimetafuta. Ninajua kile nilicho nacho ni kwa neema yako. Kile nilicho nacho ni wewe umenipa Bwana. Na kile ambacho ninatafuta, oh Bwana, siuje katika maisha yangu. Oh Bwana, sionekane katika maisha yangu. You are God in my life. Wewe ni Emanueli. Wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nami. Na kama vile ulivyojidhihirisha Bwana kwa mitume, oh siku ya leo Bwana ninaomba ili neno lako lisipite bure Bwana. Oh Jehova, jionyeshe kwa mtu aliye hapa Baba, jionyeshe kwao katika jina la Yesu. Oh Baba, jionyeshe kwa hiyo familia. Oh Jehova, jionyeshe kwa kanisa hili. Oh Mungu wa rehema, jionyeshe Mungu wetu. Baba, jionyeshe katika jina la Yesu. Na kwa sababu wewe ni mwaminifu, na kwa sababu wewe unaweza, na kwa sababu wewe ni kimbilio, wewe ndiwe Bwana wa kuabudiwa. Jehova, kwako kuna kila kitu. Umelihimiza kanisa siku ya leo ya kwamba ni wewe Bwana unaweza ukafungua macho ya watu wako Baba, ukawahimiza kuendelea, ukawahimiza kutazama, ukawapa anointing Jehova, ideas ambazo zimejawa na upako katika jina la Yesu. My Father, may you release anointed ideas, oh my Father, for your people in this life. Ninakataa kukaa katika giza, ninakataa kung'ang'ana peke yangu, ninakataa kutafuta peke yangu, ninakataa kuenenda peke yangu. I hang on to you, I hang on you my Father. Ninakutazama wewe Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe na utukuzwe.
Maana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohimu, Elohim Adonai
Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli.
Elohimu,
Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Oh Elohim, Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli.
Amen. Nashukuru Mungu amesema nasi mchana huu, na kabla hatujatoka hewani, nimeangalia hayo maandiko vizuri sana. Yohana 21 ule mstari wa 9 ukisoma vizuri na ukompee na 11. Naomba Joseph utupatie hapo. Ehe. Basi waliposhuka pwani wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Then 11, hao samaki 153 ni the package, the ile sasa walifurushi lote, eh? Lile waliwasaidiwa na Mungu kuvua. Thinking about that, kwa napata ufunuo, Mungu wetu ni very generous. Ukija kwangu niambie una haja na 200, mara nyingi nitakupa hiyo 200 tu. Nakwambia ndugu, enda vema, dada, enda vema. Yaani hawa kwa sababu ya kukubali hali yao. Wakristo wengi Mungu amekuwa akinisaidia kujua hatuendelei ni kwa sababu we are not real. We are not real. We are not true. We put on another face. Tunaweka uso mwingine. Wameulizwa mumevua wangapi usiku wote? Badala ya useme hakuna kitu, unaendelea kusema tumejaribu, tunang'ang'ana tu, si pabaya sana. You know, lugha haieleweki. Tupambanite. So, you know, lugha kama hiyo nafikiri one of the days nitakuja kuhubiri hapa ama niwe na mentorship nifundishe watu namna ya kuongea. Hatujui kuongea. Petro anajua, you know, a night is too long a time. Kuna mtu alisema usingizi ni mtamu sana. Kuna mtu alisema, mnaniambia kama mbinguni kungekuwa hakuna usingizi, mimi sijui. Kuna mtu alisema hivi. Alisema usingizi ni mtamu. Ukose usingizi tena uko kazi, na hiyo kazi yote hakuna kitu unaweza kuonyesha kama matunda. You see, ndugu dada, ni kweli unangojea muujiza. But ukiulizwa sasa, sema hata nililala njaa, if that is true. Kama uko shule, uko college, sema hilo somo mwalimu akifundisha sishiki kitu.
Ndio sasa tujue tutasaidiana namna gani. Mungu anapenda mtu ambaye ako truthful. Lakini sasa uongo umeingia ndani ya Wakristo. Mpaka hata nafikiri Wakristo kama wawili washanidanganya mambo ya grade zao. Niliwauliza ulipata nini form 4? Mtu ananidanganya. Na mimi nilitaka kumtafutia kazi. So you even make me a liar. Ninapigia mtu simu, niko na mshirika wangu, na unajua some of us kuna mahali tunachukuliwa very seriously. Unaweza kuwa ulikuwa umeambiwa hakuna nafasi, lakini wanasema kama ni wewe huyo wako, wacha tuone tutafanyaje. Halafu sasa wacha basi waambiwe uende na documents. You even make this person look a liar. Wewe hujulikani, ni yeye anajulikana. Kama hujavua kitu, sema sijavua. And the Lord will have mercy on you. Let's be truthful, church. Yaani kuna Wakristo siku haiwezi kuisha moja bila kudanganya. Si kwa simu, si kwa mwenzako kusema hata sina kitu jamani, na 2,000 ziko kwa mfuko. Mpaka unazuia baraka zile Mungu angeleta. Kwa hivyo nimekuwa challenged kwamba when you are open and honest and sincere before God, Mungu atakubariki. Angalia, badala ya kuambia si 153, nimekuwa nikifikiria kuna mahali mke wangu anapenda samaki na tukipita hapo anapima na kwa kilo. Na mara nyingi naona samaki wawili tu, naona 600 na kitu, naona napewa bill. Nasema nitafanyaje na mwito niliitika, nalipa. Hebu fikiria 153. Okay, wacha niwasamaraizie kile nimepata. Ni mengi lakini shika haya. 1, niwe mkweli. Acha niseme ukweli. Kusema ati hii, because sometimes tunaweza kuuliza mbona Elder Matthew si, majuma ni matatu naona tu umekuja na hizi nguo. Usione shida kuniambia pastor, hii ndio nguo tu niko nayo. Lakini wengine tunajificha, tunamwambia unajua ndio ninapenda, ndio Sunday best, wewe ndio napenda na feel ndio iko. Kumbe huna ingine na ningekubariki. Lakini unaniambia hivi unafunika ukweli. So nimeona mimi tuwe wa kweli. Number 2, Mungu anatosheleza haja yangu, na number 3, anafanya zaidi ya kutosheleza. Si shida yako umeletwa na mission ya kuvua samaki. Kile chombo uko nacho kimejaa. Na pointi ya mwisho, hakuna baraka inakuja maishani itupasue. Yaani tuko na capacity ya hii inasema ingawaje ilijaa, haikiombo haki, yani ule mfuko, ile gunia, wavu haukupasuka. Meaning zinaweza kuwa baraka hata hukutarajia, but kulingana na Mungu baraka hazistahili kutupasua. Baraka hazistahili kutuchanganya. But now look at that. Kuomba kitu kidogo tu grade mtu anapita. Kuomba kitu kidogo mtu anapata kazi. Inakaa imempasua, amechanganyikiwa, ibada hata hawezi kuja mfululizo. Kesha hawezi kuja tena, unajua niko busy, nimeshinda kazini. Yaani ni kama unashindwa haya. Kwani Mungu, yaani samaki 150, mbona hawa wa Yesu hawakupasuka? You are able to contain the blessings, however many, however unexpected. Mimi naomba Mungu atupe hii roho ya kwamba whatever kind of blessing Mungu atatupatia, hatutakuwa wa kupasuka, hatutakuwa wa kuchanganyikiwa. We can still be there contained in Jesus' name. Na imagine hao wanaume, pastor, chunguza vizuri, wanakula breakfast verse 9, verse 11 ndio wako na 153. Hiyo haikuguswa, ni yako, nimekubariki, enda. Ukitaka kwenda ukauze, ukitaka enda upelekee familia, wajue umekuwa kazini. Ati Bwana pekee ndiye anaweza kutufunika aibu. Hawa wazee wazima wangeenda kuambia wake zao, wangeenda kuambia watoto walikuwa wapi? Where was the evidence? Mungu pekee ndiye atatuondolea aibu. Mungu pekee ndiye atatuondolea aibu.
Kuonyesha kumbe umekuwa kazini. Bure itakuwa ni aibu. Utaonekana hata labda ulilala kwingine, sio samaki. Because siku zingine si umevua unaleta hata kama ni wawili. Utawezaje na wewe ni mzee wa kazi? Petro, miaka hii umefanya yote, hata mmoja jamani, tulilala njaa, unataka hata tushinde hivyo? Na Yesu akawaambia, mimi am not mean. Kwanza kuleni mshibe, mpate nguvu za kubeba 153 fish mwende nyumbani. Hebu tuambie Bwana, Bwana nisaidie. Bwana, hata ukinibariki ninataka ni contain baraka, sitaki nipasuke. Hii ya kupasua baraka, hii ya kuleta kuchanganyikiwa, hii ya kuleta watu hawajui mwelekeo, si ya kutoka kwa Bwana. Ni adui anataka tuchanganye, ndio ile purpose ya Mungu iwe ni kama baraka zimeleta uchungu. Nayo maandiko yanasema baraka za Mungu zinatajirisha. The blessings of the Lord maketh rich and he addeth no sorrow. Bwana ni asante. Wewe ni Mungu unayetamani tukawe na ukweli. Naomba utusamehe dhambi ya uongo. Naomba utusamehe dhambi ya unafiki, dhambi ya kutosema ule ukweli, dhambi ya kujifanya, dhambi ya kutosema hali halisi. Tuondolee roho ya uongo ndani yetu Bwana, na ukatusaidie kujua eti wewe ndiwe unayetubariki zaidi hata ya baraka, zaidi ya mahitaji yetu. Wewe ndiwe unafanya miujiza isiyo ya kawaida Bwana, unatubarikia, samaki wanakuwa wengi Bwana, chombo kinajaa japo hakipasuki. Bwana, ninaomba utusaidie, roho ya kupasuka ishindwe, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kutojua tunaenda wapi, roho ya kusahau mahali tumetoka ikashindwe, maana hiyo haitoki kwako. Baraka zako zinatajirisha, na Bwana hauziongezi, hauzileti pamoja nazo uchungu. Asante kwa kusikia, asante kwa kutenda. Utukuke na uinuliwe. Tusaidie Bwana. Bariki mtumishi wako, umpe, umzidishie neema kuendelea kusikia na kuletea watu wako ujumbe kama unavyomtuma. Kwa Yesu Kristo, kanisa la Mungu lasema amen, amen, amen. Amen. Praise and worship. Mtakaa kidogo, tuwe na muda wa kuabudu Bwana kwa matoleo yetu sasa katika jina la Yesu Kristo, na pale pale tutapata nafasi ya kuwaaga wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa mitandao. Mungu awabariki na muwe na wiki ya ushindi mkiendelea kufurahia utele na uaminifu wake Bwana kwa jina la Yesu. Amen. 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 Wakati wa matoleo tuna namba ziko pale, kama unataka kutumia M-Pesa